Show your love for the very talented, amazing MCA Tricky. What, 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 what?
Yo, see What? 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 Pale, twende pale, twende.
Shula, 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 shula.
Nakuru! Eh! Nakuru!
What a cool.
Weka mkono moja juu twende.
Show What, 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 what? Ramoka.
Wewe uruki bwana. Wewe uruki.
What?
Karibia hapo.
Huh.
Kata hiyo.
Niko nyuma, niko nyuma.
Ah, kuna kitu nanisaidia na Nakuru! Eh! Geuka kitu kiambie Tricky sana.
Tricky sana.
Toka hapa hata hatukuoni.
Awesome.
Chanisalimia watu wangu wa Nakuru. Mko aje lakini? Mko poa kabisa?
Yeah.
Eh, na hawa watu wameng'ara ndani.
Sana.
Aya, huyu aliachwa wapi na wenzake wakienda Mombasa holiday? Halo? Hasikii Kiswahili? Tafute mkalimani. Halo? Mliona wale watu wenye walitenganishwa wakiwa watoto na wamepatana sahi? Mmewasikia hiyo story? Hey brother. Hawa halafu kitu wananishangazanga nayo, hawajui ku make decisions. Ushajiuliza, ushaijua wazungu kwa hizo miaka zote hawajai make decision ya kati ya mdomo na pua ni gani wanafaa kuongea nayo. Wakakuja wakatucolonize huku, hakuna kitu walitusaidia nayo. Na kaka hivi najiuliza, hata mzungu mmoja si angejitolea aoe nyanyangu? Sasa ningekuwa Nakuru ya Canada kitu kama hivi, sasa ningekuwa navurumisha kizungu ya mapua hapa, lakini uko regular mgeumia, ningekuwa naongea na mapua. Namaliza show nikiwa mzungu, naenda hapa nje nachukua taxi ya mzungu mwenzangu, namwambia drop me at Cape Town, ananifikisha pale Kaptembwa. Kama wangeoa manyanya zetu wote hapa tungekuwa wazungu. Hebu geukia mwenzako mwambie English. Geukia mwenzako mwambie English. Hadi nakulemea sahi. Yaani kizungu unaishi ni common mistakes peke yake. Tungekuwa wazungu, si kupigwa na jua hapa, oh kumekauka. Ona venye kumekauka hata hakunyeshi. Kumekauka hadi hata sasa ukilewa hapa huwezi ambia mtu niko maji. Unamwambia tu nimewaka. Mvua inaweza kuwa imeenda wapi sasa? Ama inaweza kuwa ilipesiwa na huduma namba. Kuna uwezekano. Unajua sasa huduma namba inanyesha kila mahali Kenya. Lakini hiyo ni venye iko na rainmakers. Baba na Uhuru. Mliona? Mahali popote baba anapita saa hii kunanyesha tu huduma namba. Huduma namba. Kwanza tangu apate hii handshake, baba amekuwa na mamlaka sana. Fact nimekuwa nikikaa hivi. Unajua sasa hii baba hababaishi na chochote, ashikashikwi venye alikuwa anasumbuliwa, mpaka nikaanza kujisema sasa hii ndio time poa kabisa anafaa ajiapishe. Hakuna mtu anamsumbua. Ni ukweli. Juu sasa hii ako na uhuru wa kufanya kitu anataka. Hakuna kitu yenye hawezi fanya. Uliona wakiroji huduma namba na Uhuru. Lakini hebu pigieni Uhuru makofi, at least anafanya kazi ya corruption. No, pole, kazi ya kufight corruption. Si anajaribu? Si mpigie makofi. Si mnaona venye ako macho, anakuwaga macho kila time. Unacheka nini, si ni ukweli? Sasa hii huwezi iba serikali ya Uhuru, huwezi iba akiona, atakushika tu red handed na macho. Ni ukweli. Hiyo wizi hiyo tunafaa tuikemee kabisa. Mpaka imefika mahali mimi nimeanza kutetea wale wezi wadogo wadogo, wale wa ngeta, wale wa kuiba nini. Nikisema ngeta watu wa nini tunaelewana. Ponda mali. Tuko pamoja. Bondeni ati oko mnanijua? Watu wa bondeni eh? Watu wa bondeni eh? Respect mwizi mdogo mwenye anaiba. Unajua mwizi mdogo hata anatumianga masomo kuiba. Mpaka by the time anamalizana na wewe anakuwa amekufunza lesson. Ushapigwa ngeta Geta imeshika esophagus lakini duodenum ndo inalia. Mpaka ukiangalia sura ya huyu mwizi inakukumbusha biology paper tu. Amekushikilia hapo hivyo. Mpaka hiyo wizi inageuka exam timetable. Ukiangalia chini chemistry ushajititratia. Respect Mwizi Mdogo. Asanteni sana Nakuru.